Sasa vipi? Kama muda wote umekuja una chat tu na nini, wakati mwingine unajua umefuata nini hapa. Afu kama unavyofahamu geto lenyewe la mtu ili tumechukua mara moja tu.
Baby.
Unafahamu nini tumefuata hapa?
Ila baby.
Unakuwa kwa business na simu.
Yaani unataka tumeingia tu tuanze hapo, tuanze mambo yetu kweli?
Basi weka basi.
Aha.
Mbona mimi za kwangu nimeweka huku?
Tulia.
Yule mtoto mwenyewe anataka kuja mwenyewe afanye shughuli zake hapa. Mimi kama nilivyokuwa tumekuja mara moja tu hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unaleta haraka haraka tu mambo yaende haraka haraka.
Rosalie. Hivi mke wangu wewe kunichiti mimi?
Muangalie kwanza.
Afu mzee.
Sasa mimi si nilikwambia kwamba lile swala tungemalizia kule kule, umetaka
Ana taya.
Unatumia cheo chako cha ubalozi kutunyanyasa sisi vijana, kutuchukulia wanawake zetu, si ndio?
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mke wako huyo?
Mpendwa Ngoma, nina matumaini ya umzima wa afya. Naomba unisamehe kwa kuweka ujumbe huu hapo mlangoni kwako. Sijafanya hivyo kwa ubaya ila ni kwa sababu naona aibu sana kukueleza haya yaliyomo ana kwa ana. Dhumuni la kipande cha barua hii ni kukueleza kuhusu hali ninayopitia kwa sasa. Uongo dhambi. Nateseka sana, lakini kitu kibaya ni kwamba mtu ninayemtesekea hajui chochote. Hii ndiyo inanipa maumivu makali. Ndiyo maana leo maji yamenifika shingoni, uliozunguka mtima wangu. Ngoma, mwanaume wewe upo juu mithili ya kiti cha baa. Ninatamani nikutambulishe ulimwenguni kote wajue wewe ni nani kwangu. Sifa zako sijawahi kuzimaliza. Ndiyo maana nimeamua kukukabidhi taji la moyo wangu.
Usikubali, usikubali.
Kwa hiyo hujui kama huyu ni mke wangu, si ndio?
Yaani usikubali.
Kwani ulikuwa hujui?
Sasa
Wifi.
Hapana mume wangu, hapana.
kweli
Kaka usimwache.
Lakini basi msiwe na wasiwasi. Hili jambo la kawaida, tusikilizeni kwanza.
yaani nimekufumania na mke wangu afu unaniambia jambo la kawaida. Hivi wewe mzee una akili kweli wewe?
Sikiliza kijana.
Huyu anadharau kaka.
Kelele za nini sasa? Mnataka kuwapa faida bure watu. Kelele za nini blaza? Nyamaza, hili jambo tulimalize hapa ndugu yangu. Kwani unataka nini?
Tunalimalizaje sasa, tunalimalizaje?
Tuliza dada, sisi wanaume tunapoongea we nyamaza, tunamaliza sisi hapa.
Ah we, nimanyamaza huyu wifi yangu, kakangu mimi anateseka.
Wafi yako sio. Unampigia kelele nani sasa?
Wewe vipi bwana?
Ngoja ngoja ngoja. Sasa sikilizeni. Mnajua kiongozi wenu, nilindieni heshima yangu sawa? Shika hii.
Kwa kuwa ushamaliza kesi nyingi sana kwako, unachukulia hizi na kuimaliza hii. Haya, tuambie unaimaliza malizaje hii kesi?
Sasa sikilizeni. Rosalia, hili swali linaisha. Kwa maswala madogo sana haya. Haya ni mambo ya kawaida blaza, hata wewe unaweza kukuta. Alafu mimi kiongozi sasa mkitaka kutoa kelele watu wote wasikie. Kwa sababu Rosalia.
Haya, maliza.
Rosalia wewe shika hii hapa 20,000.
Unampaje hela Rosalie sasa? Hebu dada chukua hela hizo.
Hebu toa hela hapo.
Shika hii 20. Haya mambo madogo sana. Nataka unani 20 hapa 50,000, 40,000.
Ah, yaani kaka huyu dawa yake aitiwe vijana yule mkaka pale mbavu ule naye wamnani kama alivyomfanya wifi yangu.
Jamani. Mbona haya mambo ya kawaida tu.
Wewe ya kawaida kumbe ushazoea haya mambo au vipi?
Kama ya kawaida ongeza hela. Unaona kazoea huyu kazoea. Wewe hii wewe.
60, ongeza hela, ongeza hela, ongeza hela tumalizane si hapa tutembee.
Wewe unajua kutembea na mwanamke wangu? Kaka unachelewa, kamchukue yule kaka bauka.
Hesabu hela kwanza hizo shilingi ngapi dada?
Wewe vipi bwana?
Mimi 50,000 nitulie.
Sasa wadogo zangu, kelele za nini?
Basi ongeza. Kama hutaki kelele ongeza.
Usipoongeza hela na kupigia yowe na kupigia yowe na kutia aibu.
Usitutanie nakwambia. Naomba ongeza hapa hela. Toa pesa.
Naona unatutia dharau.
Kaka, huyu bwana anazingua. Huyu anazingua.
Hebu chukua pochi hiyo.
Hii pochi ina mambo mengi. Hii pochi ina mambo mengi. Sikiza nikwambie. Hii sasa hata nikose hata kanauli ka bodaboda jamani.
Nauli.
Haya, hii hapa. Hii hapa 60,000.
Sini?
Wewe mzee unadharau.
We unatoa hela utoi.
Yaani pochi inaonekana imenona kabisa hapo bado unataka kutuletea nani?
Wewe unafikiri kumchezea mwanamke wa mtu ni rahisi? Unadhani kumchezea mwanamke wa mtu ni rahisi hivyo?
Sasa kelele dada, kelele.
Kama hutaki kelele basi ongeza hela.
Kelele vipi wewe unataka makelele, toa pesa, si utoe pesa.
Haya, hizi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 95,000 na hiyo 60 155,000. Sawa jamani.
Tembea tembea ovyo na wanawake za watu hapa.
Hiyo dada haitoshi. Hiyo haitoshi kwa thamani ya mke wangu haitoshi.
Bado ndugu yangu 195,000
Siwezi nikakubali mimi 155,000 hiyo
Wewe usimsikilize
kaka.
195.
viishe.
Haitoshi.
Tumuonee tu huruma huyu.
Huruma, huruma. Ana simu hebu search hapo.
Wewe mwanaume kama mimi basi. Sikiza kwambia hizo simu kuna basi nitolee laini zangu.
Hakuna cha kutuambia, hakuna.
Nitolee laini zangu basi.
Upati laini hapo ndo utajifunza.
Nitolee laini, nitolee laini.
Kaka unatoa laini?
Hivi amekugusa huyu?
Vipi bwana? Kaka achana naye wewe.
Hapana.
Hajakugusa kweli?
Hajanigusa kabisa.
Wewe vipi bwana? Ndo utajirekebisha kuchukua wanawake za watu.
Achana naye.
Yaani afadhali mmewahi. Yaani mngechelewa kidogo hivi ningebakwa.
Wewe naye unamshindwa yule. Unasukumizia huko.
Mtu wenyewe mbaya hata sijampenda. Hem tuone. Hem tuone hizo simu kaka.
Ah, kibunda iko.
Jambo.
Eh?
We.
Hey. Sasa simu naye mbona mapepe, mara hela, mara simu utashikaje sasa?
Embu wewe.
Anatoka tumsaule yule, tumtoe mpaka nauli yule.
Ana matambo.
Yule tungemkomesha mpaka nauli ile, angerudi kwa mguu kwa mkewe huko.
Hizi hela zetu hizi.
Hii hapa.
Mambo hayo. Alafu itamu.
Hii nitatumia mimi.
Matambo matambo kweli, alafu hela zetu hizo.
Aka hapa hiki utachukua yeye. Huyo mpe 5,000 tu inamtosha.
Nini?
Utaki au?
5,000.
Hii?
Utaki?
Saa ndogo.
Utaki au?
Hii utaki sasa 5,000. Oya, nikwambie kitu mwanangu.
Nipange.
Hapa kuna mchongo.
Mchongo? Mchongo gani huo mwanangu?
Kuna boya fulani kashajipendekeza.
Ah?
Ipo na mwanangu geto. Kwa hiyo hapa inabidi tu tukapige hela. Yaani pale tukifika pale sasa. We demu wako mke wako yule binti, mimi dada yako. Kwa hiyo tunaenda kucheza pale tupate pesa.
Una maana tunaenda kutengeneza fumanizi la bandia.
Ndo maana yangu hapo.
Inakuwaje yani kwenda kumvamia? Unajua sio kirahisi rahisi. Huwezi jua tunamkuta huyo mtu yupoje.
Boya tu, mshikaji mwenyewe boya, mzee mmoja tu hapa, ni boya tu.
Mimi simjui, inawezekana wewe unamjua mtu wenyewe. Unaweza ukasema boya lakini akawa sio boya. Usimchukulie mtu tu kwa kumuona tu hivi yani, ukamchukulia ize ize. Huwezi jua, anaweza kata akawa hata na silaha kule.
Boya tu.
Sawa. Umejipangaje?
Kivipi sasa?
Kivipi si kazi hiyo?
Sawa ndio.
Kwenye kazi unalipa kazi na mara kuna litani ni pesa.
Sasa hata kazi hatujapiga wewe unataka hela?
Wewe una maneno mengi sana. Siku zote mapatano nchi kavu, baharini kwenda kuvua.
Ah, babu acha.
Mimi na wewe tunapatana hapa. Sawa. Baada ya issue najua kabisa nyinyi wajanja janja.
Sasa ngoja twende kule. Tutakachokipata kule mwenyewe utakuwepo. Basi tunakumegea.
Sema msije mkazingua. Mimi najua nyinyi wajanja janja sana mtaani hapa.
Amna mwanangu, tuzingue nini bana babu?
Tutakuja kukataana kweli yani ukija kuzingua.
Amna babu, amna babu mbona?
Basi baridi. Wewe kuwa na amani.
Ah, fresh. Ah, fresh.
Muda gani sasa? Kumbuka mapatano yetu mimi na wewe.
Wewe ndio uliingia geto.
Yaani kazi yote mimi nilocheza yani ya kunipa 5,000 kweli?
Ningebaa kwa hiyo 5,000 ungepata wapi?
Nashangaa angebaa kwa wewe ungepata.
Habari ya kubakwa wewe mimi hayanihusu.
Ushai kuiokota 5,000? 5,000 ndogo.
Haya, usilie sana. Watu wanalia sana.
Mpe 10,000. Mpe 10,000. 10,000 tu.
Emet. Niongeze hata 10,000 hapo. Nyinyi tambueni kuwa dili lilocheza ni mbaya. Kumbukeni tumecheza, ule ni mchezo, ile ni dili. Endapo balozi atakakuja kujua kama sisi tumemchezea dili alafu mimi sio mke wangu, inakuwaje?
Yaani kazi usifanye, bado nataka hela kubwa.
Wewe.
Sasa alafu sisi kazi gani vipi?
Sasa nyinyi mmefanya kazi gani? Wewe umefanya kazi gani?
Wewe angebakwa. Angebakwa juu.
Mtende shoga yangu.
Hiyo angebakwa. Sasa kabakwa huyu.
Wewe bana, wewe usituzingue bana wewe.
Wewe mtoka bana eh. Yaani dili kidogo unataka hela yote au tukupe hela zote?
Wewe nini bana? Nashangaa. Oh, babu we.
Chefu.
Nionake bwana roho mbaya hivyo.
Au nataka mzigo naye. Atwe.
Ila kumbukeni maisha hayaishi leo.
Maisha kwenye hela.
Kwa maisha gani?
Babu kafanya yaani kidakika kimoja anataka hela zote.
Babu wewe utusumbui.
Kafanya kazi huko.
Kama mmeona mmemaliza baridi.
Baridi ndio.
Ujumbe wangu uliupata?
Oh, niliupata.
Mbona hujanipa majibu?
Ah, nimekutafuta wewe, lakini sikubahatika kukutana na wewe. Lakini kuambia ukweli dada yangu, kwa sasa mimi nilikuwa sihitaji kuwa katika mahusiano. Nimeamua tu kuishi mwenyewe.
Kwani unanifanyia hivyo? Hivi haujui kwamba mimi nateseka kiasi gani juu yako?
Naweza kukubali ili usiteseke, lakini mwisho wa siku nikateseka mimi, kwa sababu haupo kwenye moyo wangu. Mimi naona tuyaache tu haya mambo.
Nisikilize basi. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi nakupenda.
Wini, kuwa mwelewa, nimesema sihitaji.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Hivi unajua mimi nakupenda kiasi gani?
Dada vipi?
Nini kilichokusibu?
Kwani unaniuliza kama nani? We maisha yangu yanakuhusu nini? Si ufanye maisha yako.
Nikuache kivipi sasa? Wakati unataka unywe madawa hayo.
Achana na mimi, naomba uniache. Pata mambo yako.
Kwa hiyo maisha yako wewe hayana thamani, si ndio? Kama kuna kitu kinakusibu, hebu naomba uniambie. Heza nikawa msaada mkubwa kwako. Na kitu gani mpaka kinachokufanya unywe madawa?
Mimi nateseka. Naumia mimi.
Unaumia kivipi tena?
Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Ngoma. Mimi nampenda lakini yeye hanipendi. Kwani mimi nimemkosea nini mimi?
Anaitwa nani?
Anaitwa Ngoma.
Kwa hiyo unataka ufe kisa mapenzi?
Kakangu, sina budi. Yaani sioni thamani ya kuishi duniani wakati mtu nayempenda mimi hanipendi.
Mimi naomba usichukue maamuzi hayo. Mimi nitakusaidia.
Kama nimeshindwa kujisaidia mimi, utaweza kunisaidia wewe? Mimi sitaki, mimi nahitaji tu kufa.
Twende nyumbani.
Mimi sitaki mimi.
Usife. Atakuja kukuelewa tu. Kwani kama ulimueleza hisia zako, atakuja atakuelewa ipo siku. Mimi naomba twende nyumbani.
Mimi niache bwana.
Odi. Odi.
Umeagaje kwenu?
Wewe acha, tunajua mwenyewe ilivyoaga.
Umetoroka tena? Mbona umevaa kofia kama yangu?
Bwana Mr. Ngoma. Mr. Ngoma.
Shwari.
Safi vipi?
Safi.
Leo nimeona kwa macho yangu.
Nani?
Ndio maana hujui. Wewe ulinikatalia kule kwamba wao mimi sitoki naye. Sasa leo yule nani alioingia ndani?
Unasema kweli? Acha utani wa ngumi bwana.
Kama vipi pisha nikamtafute.
Eh?
Pisha nikamtafute kama unakataa.
Sasa mzee wetu, si hapa kuna jambo moja kubwa limetuleta. Na jambo lenyewe ni kuhusu kuna binti anakaa hapa. Nadhani ni mwanafunzi.
Anasoma.
Sasa unajua mzee, sisi kama vijana hatupendi jambo baya limkute kijana mwenzetu. Na hasa kijana mwenzetu akiharibikiwa, tunaonekana wote tumeharibika. Au tutaonekana sisi vijana ndio waharibifu.
Tulia kwanza. Usizunguke zunguke sana, uende kwenye mada.
Kwamba yule binti yako ana mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja hivi mshona viatu mitaa kule katikati kule.
Anaitwa Ngoma yule kijana.
Kwani yule kijana ipoje ipoje?
Yule jamaa ni mweusi, mrefu hivi, mwembamba, anashona viatu mtaa fulani hapo kati hapo. Umeona? Sasa sisi tumekuja kutoa hizo taarifa ili siku likija kutokea la kutokea isije kaanza tena kuwaza kwamba kuna watu kumbe walikuwa wanalijua ili alafu hawakunipatia taarifa. Umeona? Sababu ukiangalia hata historia yule bwana alikotoka huko sio nzuri kiukweli.
Ni kweli kabisa mjomba. Yaani anachokiongea mwenzangu hajakosea hata kidogo. Kwa sababu yule kijana namfahamu anakotokea. Kwa sababu anakotokea yeye na ninakotokea mimi ni vijiji viwili tu ambaye tunaangalizana tu. Na kule amekimbia kwa kosa la kuwapa mabinti wawili wanafunzi mimba.
Ah, karibu sana.
Asante. Shemeji vipi?
Poa, mzima.
Ah, mimi mzima. Ila mimi naomba mjichunge. Leo nimemwona mimi, kesho atamwona mtu mwingine, au kadhalika ataonekana watu wengine, au mjomba wake kama ndo kamuona, au kaka yake. Wewe ni kama itakuwa balaa.
Sijali, nitajitahidi sana kuwa makini. Cheti.
Ah, Mr. Ngoma, mimi nakuomba mara moja.
Ah, poa.
Na ukimwangalia vizuri mjomba, unaona hata afya yake, mimi simuelewi. Anaweza kuwa hata ameathirika. Yule mtu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yaani mimi sielewi kabisa.
Hiki mnachoongea mna uhakika nacho au?
Mjomba, nasema hivi nikwepo najielewa kabisa. Yaani siogopi, yaani sidanganyi hata kidogo.
Kwanza. Unaweza kunipeleka hiyo sehemu?
Yaani kukupeleka naweza kukupeleka kwa sababu unapafahamu wanakokaa, wanakukutaniaga na nyumbani kwao pote napafahamu. Sio jambo, yaani sio jambo baya. Yaani naweza nikakupeleka kwa sababu hata sasa hivi.
Naomba twende basi, twende.
Kuna kitu bwana Mr. Ngoma kimenisababisha sana leo, ndio maana mpaka nikaamua kuja kwako. Kuna msichana hivi nimemkuta anataka ajiue, yaani nimemkuta anataka anywe dawa kwa ajili yako.
Msichana gani?
Anaitwa, nikaniambia anaitwa Winnie, sijui unamfahamu.
Namfahamu.
Kanielezea vitu vingi sana kuhusu wewe. Sasa mimi nikaona labda achana na yule mwanafunzi, atakuletea matatizo. Kwani usiwe na yule pale mkubwa mzima?
Sasa Mr. Majuto, endapo kila msichana ambaye ananihitaji niwe naye tu, au hata kama wewe kila msichana anayekuhitaji uwe naye, si utakuwa baba huruma eh? Kwa hiyo wewe wa kwangu wewe humtaki.
Achana naye.
Swala la mahusiano najua ni swala ambalo binafsi sana.
Au kwao kuna hela binti, ndio maana wewe unamng'ang'ania sana huyo. Ila jua huyu mwanafunzi, kwani usiwe na yule binti mpaka anaamua kuitoa uhai wake kwa ajili yako Mr. Ngoma? Mimi naona ndugu yangu, achana naye yule.
Sasa tatizo Majuto, mimi nimekapenda kaya.
Na yule anataka kujiua.
Ah, yule hapana, yule Winnie.
Eh.
Ya aka sasa.
Haya.
Wewe umkubali kabisa.
Mwanafunzi atakuletea matatizo, mimi naona achana na huyu, mpende Winnie.
Kuachana sasa ndo ngumu.
Haya basi, baadaye.
Ah, poa.
Kaa chini baba, kaa chini. Tuliza munkari, tuliza munkari. Hivi vitu bwana havitaki paniki. Maana ingekuwa paniki hapa hata mimi nishapaniki. Hao bwana wameleta taarifa, tumewasikiliza. Mimi na wewe tutajua sasa tunafanyaje. Ili tulifuatilie hili swala. Jamani kwanza asanteni mimi kwa taarifa.
Asante pia.
Nashukuru sana kwa taarifa yenu. Sisi tutalifanyia kazi. Mnaona tatizo lingine basi
Sawa bwana.
Poa poa mwanangu.
mtufahamisha.
Aya.
Poa.
Aya, kwa elini.
Sasa mjomba, mimi nilikopo na kitu cha kumalizia kwamba nasema hivi, yani hili jambo hili, si ndio, lisilale.
Ndio.
Yaani lisilale kabisa, kwa sababu ukienda, yani ukilifanyia mzaa,
Ndio.
mzaa mjomba.
Yaani nyinyi mnatoka, sisi tuko nyuma tunafuatilia sasa hivi.
Yaani mjomba, ukilifanyia mzaa hili jambo unaweza ukampoteza kijana wako.
Wala msiwe na wasiwasi. Wala mamangu sio na wasiwasi. Karibu sana. Haya, asante sana kwa hiyo. Sana.
Asante, asante. Mimi nashukuru sana mjomba.
Wala msiwe na wasiwasi.
Mimi naenda, lakini roho yangu inaniuma.
Haya, karibu sana. Karibu sana. Msiwe na wasiwasi mamangu, tutafanya kazi.
Sawa, mimi naenda.
Haya.